Mheshimiwa Heche, kuna baadhi ya watu wanakufanya wewe kama malaika. Yaani kuna baadhi ya watu hapo Chadema wanakufanya wewe kama malaika. Wanaona moja kwa moja ni kwamba huwezi kukosea, huwezi kuwa na mapungufu. Yoyote ambaye anakosoa anaonekana ni adui yako. Yoyote ambaye anaonyesha kuna mapungufu sehemu fulani anaonekana ni adui yako. Sijui kwa nini mnaruhusu hicho kitu. Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo. Demokrasia iko wapi pale mtu ambapo anaongea? Unapoambiwa kwamba upishe ufanyike uchunguzi, unashutumiwa, unatuhumiwa kuna moja, mbili, tatu. Lakini mtu akishaongea namna hiyo anageuka kuwa adui na kufukuzwa kwenye chama. Iko wapi ile demokrasia ambayo tunaita Chadema ni chama cha demokrasia? Mara nyingi ni kwamba Chadema mnapigania uhuru wa kuongea, freedom of speech, uhuru wa kuongea kwa Watanzania, mkiwaaminisha watu kwamba CCM au serikali haina masuala mazima ya uhuru wa watu wa kujieleza. Pale wanapoona ubadhilifu, pale wanapoona kwamba hakuna utendaji wa vitu ambavyo unaenda katika njia ambayo ni sahihi. Sasa yale yale mambo ambayo mnaipinga serikali ndio yale yale mambo ambayo yanatokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa, watu wameomba kwamba bana, tunaomba baada ya wao kukupa hizo tuhuma, wameomba uchunguzi ufanyike. Si kwamba wamesema moja kwa moja kwamba uachie nafasi yako, hapana, ila wameomba kwamba upishe uchunguzi ufanyike. Sasa nyie ambao mnapigania freedom of speech kwenye serikali yetu hii ambayo mnasema kwamba haina uhuru wa kujieleza, nyie tu ndani ya chama, taasisi ndogo kama chama, mtu akitoa kwamba rai yake na kusema kwamba kuna moja mbili tatu, kuna uashiria ubadhirifu wa mali za chama na matumizi mabaya ya mali za chama, na zinakutuhumu wewe, watu wanakutuhumu wewe ambaye ni Mheshimiwa Heche, hutaki kupisha uchunguzi. Iko wapi ile freedom of speech? Uko wapi ule uhuru wa kujieleza? Kama tuko ni chama tumeshindwa kuonyesha uhuru wa kujieleza, hewa serikali, mbona mnatuangusha? Mbona mnatuangusha? Yale ambayo mnawatoa wenzenu, mnawakosoa wenzenu, ndo yale ambayo na nyie mnayarudia ndani ya chama. Wacheni vijana wajieleze. Kama kuna changamoto sehemu, wacheni vijana wajieleze, wapeni freedom of speech. Binafsi mimi na support vyama vyote, na support watu wote ambao wanazingatia demokrasia ya kweli. Sasa demokrasia ya kweli siangalie.